Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, ninajua Coming to America ni sehemu mojawapo ya movie ambazo ulikuwa unazisubiria kwa hamu. Movie imetoka bwana Michael.
Yeah.
Movie iko hewani, watu wameitazama.
Imetoka, wameitazama wengi sana, na movie Coming to America namba 2 imetoka mnamo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka huu.
Ndio, tarehe 5 jana tu, yani ni siku kama mbili tatu ambazo zimepita, lakini kwa kutufikia sisi wa Tanzania walio wengi wameanza kuiangalia leo na siku ya jana wachache.
Yeah.
Yeah, sasa bwana Mwana Has Billion ni kwamba tumeitazama movie vizuri na of course leo Michael atakuwa ni director wangu kwenye hili, aweze kutuambia kidogo kuhusiana na mambo kadhaa makubwa makubwa ambayo ameweza kujitokeza, na of course tutashare baadhi ya moment kubwa ambazo tumezitazama kwenye hii movie. Kitu gani kwanza Michael ambacho unaweza kumwambia Mwana Has Billion kuhusiana na Coming to America?
Kwanza Coming to America namba 2 ni movie ambayo inazungumzia mambo ya kingdom, unajua zile falme.
Ndio. Falme falme hivi.
Ni movie ambayo maisha yake haswa inarelate na watu wa Afrika.
Ndio. Waafrika
Na watu wengi waliokuwa kwenye movie hiyo ni wengi ni black Africa, yeah.
wenye asili ya Afrika tunasema, ambao wanaishi nchini Marekani, lakini pia kuna Waafrika ambao wameshiriki eh?
Marekani wapo wameshiriki.
Yeah, nimeona.
Yeah.
Ehe.
Tunaendelea na Coming to America.
Yeah.
Hii movie ninazungumzia Kingdom of Zamunda.
Zamunda.
Zamunda. Yaani tuseme Kingdom of Zamunda, tuseme kama hapa Tanzania muwe mna tawaliwa na mfalme.
Kingdom of Zamunda. Yeah. Yeah.
Ndio sema tuite Kingdom Tanzania. Hasa huko tunaita Kingdom of Zamunda.
Yeah. Of Zamunda.
Yeah.
Okay, sasa ambapo ni utawala ambao unajitosheleza kabisa.
Unajitosheleza, una nguvu.
Yeah, uh-huh.
Na tukiangalia movie hii inafanana na movie inaitwa Kingdom, inaitwa Black Panther. Umesha kuiona Black Panther?
Black Panther ile ambayo imepita. Bonge la movie.
Nayo inazungumzia kuhusu hiyo kingdom. Sema hii hapa Black Panther na Kingdom of Zamunda ina utofauti.
Yeah, okay.
Coming to America inazungumzia mtu, yani ni jamii ya watu, Prince Akeem ambaye kwa jina lake kamili anaitwa Eddie Murphy.
Jamii ya watu. Yeah. Eddie Murphy.
Huyu Eddie Murphy ni comedian, producer and singer.
Ambaye pia amesimama kama mfalme.
Kama mtoto wa mfalme, kabla mfalme wake kabla mfalme kufa.
Mtoto wa mfalme. Yeah.
Ndio maana anaitwa Prince Akeem. Baba yake alikuwa anaitwa King Jaffa Joffa
Yeah, okay. Ambaye ndo alisimama kama mfalme wa ufalme wa Zamunda.
kama mfalme. Kingdom of Zamunda. Kwamba turudi nyuma kidogo. Coming to America namba 1.
Namba 1.
Tunaangalia kama Coming to America namba 1 ilitoka mwaka 1988. 88.
1988 nadhani.
Tuchukulie mpaka huu hapa mwaka 2021, ni miaka mingapi hapo?
Yeah. Miaka mingi sana, wanaadhibiri ni wengi walikuwa hawajaishi.
Sasa
Miaka zaidi ya 20 na.
ni miaka zaidi ya 20 na sasa tunamwangalia huyu Prince Akeem ambaye kwa wakati huo ni historia yake ni mtoto prince ambaye alikuwa anatafuta true love, yani mapenzi ya dhati.
Yeah, sure. Yeah. Uh-huh.
Na unajua katika maisha halisi kingdom mfalme na kingdom nyingine wanataka ni watu, yani kingdom hii inataka imue kingdom hii, yani tuseme prince and princess anamua princess wa kingdom fulani, princess anaolewa na prince wa kingdom fulani.
Ndio. Yeah. Why? Anamoa. Yeah. Anaolewa na prince wa kingdom nyingine pia. Ndio, ndio.
Sasa hii hapa inakuja kwamba huyu hapa Prince Akeem anataka kuchagua true love yake, atamuoa, yani true love, mapenzi ya kweli ndo maana hapo tunaona anaenda America kutafuta mapenzi ya kweli.
Mtu ambaye atamuoa. Yeah. Okay, sawa.
Ndio maana movie inaitwa Coming to America.
Yeah.
Sasa kwenda
Manake ametokea kwenye ule ufalme akaelekea Marekani, Amerika.
America, imagine kutafuta true love wa kweli.
Mrembo. Wanatafutwa.
Ukoenda huko America kulikuwa kuna mambo mengi sana yametokea. Kuna mambo mengi sana yametokea, kulikuwa kuna yani wasichana tofauti tofauti, au utawa na warembo wengi.
Okay. Alikutana na warembo wengi.
Mara ikatokea akaenda, unajua hivi watu wanaenda labda kuwatafuta watu hivi,
Yeah.
kuwanunua wasichana, amekutana nao wengi sana.
Yeah, sure.
Akatokea mwanamke ambaye amempenda
Uh-huh. Ambaye huyu prince alimpenda huyu mwanamke.
mwanamke, nao mwanamke ni ametokea huko kwa Amerika.
Yeah. Okay, sawa.
Sasa inakuja Aliporudi huku kwenye Kingdom of Zamunda, ikatokea kwamba baba yake na mama yake, ambaye baba yake anaitwa King Jaffa Diofa, ambaye ndo mfalme wa King of Zamunda,
Ambaye ndio mfalme wa ukoo huo wa Zamunda. Yeah, sawa.
hakutaka mwanaye aolewe na huyu hapa msichana ambaye ametokea huko Amerika, kwa sababu tunaangalia huko Afrika tribe, makabila, alafu pia na mienendo ya watu huku wa Afrika na huku Europe ni vitu vitu tofauti, so akukubaliana nayo.
Ah, okay. Yeah. Ndio.
Hasa mwisho wa siku ikatokea kwamba akakubali Eddie Murphy ambaye ndo Prince Akeem akakubali kwamba sawa, iwe hivyo, ewa familia imekubali, kwa sababu familia imekubali, maana wakati huo ilikataa.
Yeah. Kwa sababu familia imekataa. Ah, okay, imekubali. Yeah.
Hasa yule king akachukua kama king uamuzi wake, yani ulipokuwa yeye, akaenda kumchagulia mwanamke kutoka kingdom nyingine ili mradi aoane naye, yeah.
Yeah. Mwingine. Ah, okay. Na mwanae.
Sasa ikatokea sasa siku ya harusi.
Ndio, ndio.
Siku ya harusi kaenda Kingdom Zamunda ilijaa watu, society, prince anataka kuoa, prince anataka kuoa, prince anaoa, prince anaoa,
Yeah. Yeah, na of course mwana Hasbi nimwambie tu wakati tunampa uchambuzi wa hiki kama ambavyo Michael anatudirect, nadhani ametazama mambo mengi sana. Huku tunaendelea, mimi niko naitazama hii movie ili kuhakikisha kwamba ninakupatia karibia kila kitu ambako kiko huku ndani. Prince anaoa, Prince ameoa.
Prince ameoa. Tukumbuke kwamba hiyo ni Coming to America namba 1 ya mwaka 1988.
Namba 1. Kabla watu hatujazaliwa wengine. Ila wanazbini kuna ambao walikuwa tayari wameshazaliwa na uhakika.
Wapo wapo.
Yeah, Twende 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 hiyo.
Ikatokea sasa baba yake akajua kitu gani mtoto wake anataka, hasa anachokitaka, mapenzi ya kweli.
Yeah. Anachokipenda.
Sasa ikatokea siku ya harusi anakubali tu kishingo upande, ndamuoa huyu babangu alionichagulia.
Yeah.
Unajua tena kinga na maamuzi.
Yeah.
Sasa wakati anaenda mwanamke huyu hapa anafungua ile shela na kuna kitu ile anafungua kama kwenye shela anavaa kama amwangalie ni kweli halali huyu huyu.
Anamwanga ila mwangalie zile ambazo anaziwekaga juu. Ni yeye yumo.
Sasa sasa anafungua anamkuta yule msichana ambaye
Alichaguliwa na babake.
no msichana alompenda ule Amerika.
Yule ambaye alimpenda yeye mwanzoni.
Alifurahi sana.
Noma.
Yaani hamna siku alofurahi kama siku hiyo, maana ndo msichana ambaye alikuwa anampenda sana,
Wanasema mrembo wa ndoto.
mrembo wa ndoto zake kweli.
Yeah, sure.
Da, alifurahi sana akaona naye, picha ikaishia hapo. Sasa
Mwanazbiro ni Michael ananiambia picha likaishia hapo. Wakati mimi ndo kwanza nilikuwa natamani kuendelea kuisikiliza, lakini sio mbaya.
tunakuja Coming to America namba 2.
Twende kwenye Coming to America namba 2
Tukumbuke hii Coming to America ni namba 1 mwaka 1988.
na 88.
Coming to America namba 2 imetoka 2021 tarehe 5, tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2021.
2021. By the way imetoka juzi. Yeah, na tunavyoongea mimi hapa naitazama ya mwaka 2021, napendaga sana vipya.
Yeah.
Yes.
Sasa 2021 historia yake haikinzani sana na Coming to America namba 1, kwa sababu ya Coming to America hii namba 2 tunakuta Prince Akeem ameshapata watoto watatu, ambaye mtoto wake wa kwanza alikuwa mkubwa alikuwa anaitwa Mika, mtoto wake mwendelezo, maana si ameoa lazima apate mtoto nini hivyo.
Tuanze na hii. Yeah. Yeah. Imekuwa ni kama mwendelezo fulani hivi. Okay. Yeah, sure. Familia imeongezeka.
Yeah. Mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Mika, mtoto wake wa pili alikuwa anaitwa Oma, afu mtoto wake wa tatu alikuwa anaitwa Tinashe.
Okay. Tinashe.
Asa, si unajua tena the kingdom.
Hey.
Afu ni prince, afu umri umeenda sana.
Yeah, umri unaenda.
Watoto wake wote hawa ni wa kike.
Kupata mrithi hapo ni noma.
Anahitaji mlisi, na mlisi katika sheria ya Kingdom of Zamunda lazima king awe mtoto wa kiume.
Atoke kwa kifupi kwenye ule ukoo husika wa Kings of Zamunda.
Atoke ule ukoo husika Kingdom Zamunda, na pia awe ni mtoto wa kiume. Sasa ukiangalia watoto wake wote watatu hawa ni wa kike, ambaye ni Mika, Oma na Tinashe.
Hapo kazi inaanza upya.
Sasa
Ehe.
hapo patamu hapo
Naona hapo. Ehe.
ikatokea sasa katika tulisimulia King Coming to America namba 1, ambaye tulizungumzia kwamba alienda hadi kuwanunua wanawake Marekani kutafuta mwanamke, yani true love.
Namba 1. Yeah, sure. Marekani kutafuta wanawake, yeah, true love.
Sasa namba 2 tulikumbushiwa kwamba kwenye kutafuta tafuta wanawake ilimradi kwenda
Ndio. Kumpata yule ambaye anahisi anamtaka kabisa.
kumpata yule anahisi alipotea njia. Unajua kupotea njia, aliteleza sehemu nyingine.
Wakati anaenda kumtafuta. Ehe.
Kwenye kupita pita zake aliteleza mtu Sehemu nyingine kabla ya kupata mtu wake yule mtu wake real.
Ah, okay, sawa. Ah, unamaanisha aliteleza vipi?
Sasa
Analidondoka au?
aliteleza akaingia kwenye mwanamke mwingine anipembeni.
Ah, akuteleza hiyo. Okay, sawa, nimekupata vizuri.
Tunamwangalia hapa Prince Hakimu alichepuka.
Alichepuka.
Wakati wanawake wanapita pita akampenda, akalala naye.
Akapita naye
Bahati nzuri kwake akapata mtoto wa kiume ambaye historia hapo ndo inaanza.
akapata mtoto wa kiume au wa kike? Okay, sawa.
Sababu mtoto wa kiume anaitwa Lavelle.
Na tulikuwa tayari tushaambiana kwamba kwenye hii familia alikuwa hana mtoto wa kiume kwenye ile ndoa husika ambayo anaonekana hapa akiwa na huyu mama ni watoto wa kike tu, akiwemo Taneshe.
Ana mtoto wa kiume. Ndoa husika. Ana watoto wa kike tu watatu. Sasa
Ndio.
mtoto wake wa kiume yuko wapi? Ndo pale sasa unajua wale Afrika enzene magician wale watu wa mazingaombo, mtoto wako yuko huko,
Wanaofanya michezo ya mazingaombwe fulani hivi.
Akatafsiri bibi fulani hivi, akatafsiri kwamba mtoto wako yupo Amerika.
Yeah, yuko Marekani huko.
Amerika ulifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Hasa ancestors wake yule prince ndo anajua. Prince mwenyewe ambaye ndo Prince Hakimu hajui kama alifanya vile, alicheat kipindi kile.
Ah, okay. Na anayejua ni mtu gani hapo?
Ancestors wake, ancestors wa prince
Assistants wake. Ah, hapo nimeelewa kwa sababu alikuwa anaona michezo yote.
anaona michezo yote.
Popote anapoenda Prince lazima naye anakuwepo.
Alikuwepo. Hasa kipindi kile ndo akawa anasimulia, mwambie, mwambie.
Yeah, sure. Uh-huh.
Kipindi kile anasimulia, anasema tulienda sehemu fulani, tulilala na msichana fulani wa fulani.
Ndio. Na msichana fulani ya
Hasa mimi mbona sikujua. Mwisho siku anatoka, ha, kweli.
kweli. Yeah.
Kumbe wakati anafanya mambo anaotaka kuyafanya kwa wasichana wengine, aliwekewa drugs, yani madawa.
Yeah.
Ili mada asijielewe.
Ah, okay.
Ina maana kumbukumbu alikuwa hana pale alipotoka, alikuwa hata hivyo naye alikuwa haelewi.
Kwa maana hata alipolala naye alikuwa hana akili yake ilikuwa haijakaa fresh.
Alikuwa hajakaa fresh.
Yeah, okay.
Hasa mwisho wa siku ikatokea yule msichana ambaye alilala naye alikuwa ana mtoto, na mtoto mwenyewe wa kiume.
Mtoto akapatikana. Yeah.
Hasa mtoto mwenyewe anaitwa Lavelle.
Na huyo mtoto alimpata kabla hajaingia kwenye ndoa hii, maanake ni mtoto mkubwa na ndo mkubwa kuliko hawa wote.
Alimpata kabla hajaingia, maana yake ndio mtoto wa kwanza. Na mkubwa kuliko wa wengine wasichana watatu.
Yeah, hapo nimekupata vizuri.
Hapo patamu hapo.
Mama atakubali hiyo issue.
Mama atakubali. Sema mwisho wa siku ukiunganisha hii siku ya wanawake duniani, mama kuna kitu fulani wanacho, yani wana moyo kwa wanaume zao, kwa wanaume zao.
Yeah. Wana mioyo tofauti sana.
Ina maana Prince Hakim alivyomwambia kwamba niliteleza bahati mbaya na mtoto kule Amerika, natakiwa nirudi nikamchukue, ni mtoto wangu, ni damu yangu, nielewe.
Yeah.
Najua ni vigumu kuelewa, sema inabidi uelewe.
Kweli
Hapo anamwambia nani?
anamwambia mke wake hapo ambaye ndo queen wa Zamunda.
Anamwambia mke wake ndo queen. Mke wake akabless, akamwambia nenda kamchukue bila kinyongo.
Uh-huh. Bila kinyongo. Ah, safi.
Akaenda Amerika, hasa ndo coming to America.
To America.
Ina maana akarudi tena Amerika kumtafuta nani?
Ah, okay.
Mtoto wake.
King hapo ambaye ndo prince ndo akawa anaenda kumtafuta huyo mtoto.
Kehe. Anaenda kumtafuta mtoto wake.
Movie ndo imeanza na hisi.
Hapo ndo movie imeanza hapo patamu.
Ehe.
Anaenda kumtafuta mtoto wake ambaye anaitwa Lavelle.
Lavelle.
Yeah.
Sawa sawa.
Sasa huyo Lavelle hakupata shida kumpata huyo mtoto.
Ah, okay.
Kwa sababu unajua tena ana wazifa na nini, afu ana watu wengi.
Yeah.
Afu alikuwa na picha.
Kwa sababu alikuwa ni magician pia.
Yeah.
Ama unamaanisha kwamba hakupata shida King kwa sababu alikuwa na watu wengi mwenye uwezo wa kumtafuta yule mtoto.
Ehe, unaweza kumtafuta. Akaenda
Na yule mtoto pia uliniambia alikuwa ni magician tayari, maanake alikuwa na jina au
bibi, yani huyo kwenye hiyo King na Kingdom of Zamunda kuna kama nani magician fulani hivyo waganga, sasa ndio akampata akasema huyu hapa mtoto wako.
Coming to America. Ah, okay, sawa. Ah, magician ndo alisaidia kutambua.
Walisaidia kutambua kwamba huyu ni mtoto wako.
Nimekuelewa vizuri Michael.
Sasa ikawaje? Alivyoenda Amerika akaenda kwenye barber shop moja.
Yes. Uh-huh.
Hapo barber shop kuna wazee, yani wazee fulani hivi ukiangalia ni comedy, yani wananyoa sema ni comedy fulani hivi, ni wazee.
Yeah, wazee wetu.
Akaonesha jamani 80 na wazee anawajua kwa sababu huyo kabla ya kwenda Coming Back to America namba 1 ya mwaka 1988, wakati anaenda kutafuta True Love America, Geu Baba Shop alienda, ina maana alikuwa marafiki zake sana.
Uh-huh. Yeah. Yeah. Kuna baadhi yao walikuwa wanafahamu.
Sasa huyo namba 2 alirudi hapo hapo kwenye
Yeah. Akiwa tayari ni mfalme hapo.
akawa tayari ni mfalme.
Baba shop ile ile pia.
Ile ile baba shop akaenda akasema jamani, akaonyesha picha, jamani mshaye kumuona mtoto hapa nani akipita pita?
Yeah.
Ah, huyu Unamjua bwana, mtoto msumbufu sana.
Mtoto mtukutu.
Yani mtoto aelekeleweki, yani tukutu sana. Akasema umemkuta sehemu gani? Sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Ah! Hapo hapo akachukua gari akaenda hadi nyumbani kwa hadi nyumbani kwao.
Uh-huh. Akawa anamfuatilia hapo.
Akawa anamfuatilia.
Yeah.
Sasa kabla kwenda nyumbani kwao kulikuwa kuna, tuseme kama kulikuwa kuna event, sasa ndo anachangisha tiketi.
Mm. Mm.
Kwenye kuchangisha tiketi baba yake ambaye ndo Prince Hakim alikuwa anapita na gari lake, akamuona akasema, akamwambia sasa wake, yule sio mwanangu ule.
Mm. Uh-huh. Mm.
Sasa akamwambia ndo ule, sema wewe ni nani? Ni king.
Wewe ni mfalme, hauwezi ukaenda tu hivi hivi.
Hauwezi ukaenda hivyo hivyo, badilisha mavazi.
Mm.
Akaenda kama mavazi fulani ya kispoti.
Yeah. Ah, kavaa kidogo kimtani mtani.
Akavaa kidogo kimtani mtani.
Mm.
Akaenda akamwambia, who are you? Wewe nani?
Mm.
Ule nani Laville anamwambia wewe, wataka kununua tiketi?
Mm.
Akamwambia hapana.
Mm.
Akamwambia direct, mimi ni mfalme wa Zamunda, jina langu naitwa hivyo hivyo hivyo.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Akawa ametaja na majina yake.
Akataja majina yake kuitambulisha kwamba yeye ni nani, ni mfalme.
Yeye ni mfalme. Yeah.
Jina langu naitwa Prince Hakim, natokea kwenye Kingdom of Zamunda na wewe ni mtoto wangu.
Mm.
Yaani ametaja tu hivyo.
Yeah.
Sasa ikawa imeisha hapo.
Ikawa imeisha hapo. Mm.
Akaambia twende nyumbani. Akaenda nyumbani. Sasa nyumbani akamkuta mama yake ambaye mama yake Laville anaitwa Mary.
Yeah. Mm. Ah, okay.
Mary akutana pa na familia yake. Ah, Prince, Prince, Prince.
Kila mmoja anamshangaa.
Remember Prince? Unakumbuka, nakumbuka. Sasa Laville anamwambia mama yake ambaye mama yake anaitwa Mary, mama, huu baba yangu.
Yeah. Mm.
Na unakumbuka sasa mama yake hiyo mimba imetokanaje?
Uh-huh.
Mama yake alikuwa anafanya biashara zile za
Sa
ani za kutoka na wanaume wengi.
maanake alikuwa ni kama prostitute wanasema.
Yeah, anatoka na wanaume wengi. Sasa unakuta ile mimba alikuwa juu ya nani?
Ah, okay, so
Sijui ya huyu, sijui yako, sijui yako. Yaani alikuwa elewi, maana yake unakuta kwa siku anatoka na watu wangapi, anatoka na ngapi. Unajua tena kazi zao.
mama zetu, hiyo ndo shida inapoanzia.
Hiyo ndo shida yake. Mwisho wa siku ikaenda ikaenda, wakachuana, akakubaliana, akachuana, wakarudi sasa Kingdom Zamunda.
Uh-huh. Mm. Ah, okay, akawa amemleta. Kuna wakati unaongea hapa najaribu kuitazama hii movie, naona hapa wakati anaingia mzee anamfundisha mpaka namna kutembea.
Anamfundisha namna kutembea, anaani anamuandaa kuwa prince.
Yani kijana haelewi. Mm.
Hapo kuna sehemu alimwambia ukitaka kuwa prince hivi vitu vyako vyote unatakiwa uviache.
Mm. Mm. Wachane navyo. Yeah, naona utembeaji hapa.
Akamwandaa jinsi ya utembeaji, mavazi.
Mm. Yeah.
Alafu kuna Kingdom of Zamunda kuna fashion, kuna alikuja na minywele mingi. Sasa kuna fashion fulani hivi ameisokota fulani, alafu na kinywele nyuma.
Yeah, naiona hiyo. Hapa ameisokota fulani hivi. Yeah.
Hiyo hapo inaashiria kwamba yeye ni prince.
Yeah, okay. Ah, nimeona hapa kuna sehemu ambapo walimvisha, anataka kumvisha kofia akadondoka chini.
Akadondoka.
Ilikuwa ni kwa sababu gani?
Hiyo bwana kofia.
Eh, eh.
Pale alikuwa ana asa ameshafuzu mambo yote ya uprince. Ina maana ilitokea hadi ashaelekezwa, ikatokea hadi Simba,
Ameshaelekezwa nini nini, tabia nini. Mm.
aende kukata nani, aende kukata nini?
Yeah.
Sharubu za simba.
Yeye mwenyewe.
Akafanikiwa yeye, akafanikiwa. Sasa anarudi kwenye ufalme, anaambia bwana, hivyo vimefanikiwa, kila kitu umeverify, inabidi nini?
Ehe. Unakidhi kukaa.
Ukizi. Hata kwenye ukizi ke akazimia chini.
Ah, ndo sababu ya kudondoka eh.
Akadondoka.
I say noma sana hii movie.
Noma sana hii movie. Sema hiyo hapo movie kama nilivyosema mwanzo kwamba inazungumzia true love, mapenzi ya kweli.
Mm. Yeah. Kwa hiyo msingi mzito kabisa ni mapenzi ya kweli.
Inazungumzia mapenzi ya kweli. Sasa ikatokea huyo Prince, maana ashakuwa prince tena, Prince Laville akapata msichana ambaye yeah, msichana ambaye huyo ndo alikuwa anamnyoa, akatokea alikuwa hapo bado hajawa mume wake, alikuwa anamnyoa huyo prince, alikuwa anamnyoa huyo prince.
Yeah. Mm. Nimemwona mrembo fulani hivi anamzidi urefu kidogo, lakini break. Ndio alikuwa anamnyoa mume wake. Ah, okay. Okay, sawa.
Sasa akatokea kumpenda huyo msichana, maana alikuwa anamwambia sana vitu vingi sana.
Mm. Ah, kwa hiyo manake huyu mrembo alimpatia humu humu ndani ambaye alikuwa ni kinyozi wake.
Alimpatia humo humo ndani ya kingdom, alikuwa na kinyozi wake,
Ah, mahaba yakaanzia hapo.
mahaba akaanzia hapo.
E bwana.
Sasa ikatokea katika kingdom, unajua kila kingdom lazima kutakuwa kuna mtu ambaye yupo oppose na vitu vingine, yani yupo akubaliani navyo.
Mm. Ah, anakuwa msaliti tunasemaje, kama msaliti fulani.
Ana empire yake, ana empire yake. Tuseme kama nchi atokea kuna mtu ambaye Oi, rais anafanya hivi, mtu anakataa kabisa kabisa. Ehe. Ndio katoka kwenye Kingdom za Zamunda.
Ah, sawa.
Sasa kwenye Kingdom Zamunda kulikuwa kuna mtu anaitwa General Easy.
Ah, General Ease ambaye ndio huyo alikuwa mtu wa kupinga pinga mambo.
General Easy. Ehe, ambao alikuwa anapinga pinga mambo. Sasa General Easy alikuwa na msichana.
Ehe.
O mwanamke anataka o Kingdom, o General Easy anataka mwanaye aolewe na Prince Laville, alafu Prince Laville nini?
Ah.
Hataki.
Hataki, yeye anataka huyu mnyoa ambaye anamnyoa.
Hataki kumuoa, anataka anamnyoa. Sasa mwisho wa siku Prince Laville akafanikiwa kuoana na huyo dada ambaye ndo alikuwa baba shop wake, kinyozi wake, ndo ikafanikiwa and then ikaisha hapo.
Ndio. Huyu dada. Yeah, huyu yes, namuona. E bwana, The True Love. E bwana, Coming to America namba 2, mwana HAS-BILLION Michael ameisogeza kwa ajili yetu. Najua kuna mambo mengi sana ambayo umeyatazama, lakini kikweli hii movie ukiitazama utaishia kucheka. Kuna mambo mengi ambayo unayatazama humu ndani. Mimi kwanza, mzee kijana, the king himself pamoja na mtoto wote vijana.
Yeah.
Yeah, lakini pia nimejaribu kuangalia namna ambavyo alimpeleka kama mbugani hapa, wakawa wanaangalia angalia wanyama, akashangaa kumwona bonge la tembo.
Bonge la tembo hapo anamwambia historia, huyu ni rafiki yangu.
Akwambia our friends of me.
Huyu ni rafiki yangu, anamwambia.
Noma. Noma sana. E bwana, mwana Hasbillion ni Coming to America ndio hivyo imeshatoka, na of course tumebidi tutazame na tukupe kidogo uhalisia wa yale mambo ambayo yako ndani, na uhakika kama umeitazama umeungana na sisi mwanzo hadi mwisho, lakini kama hujaitazama inabidi uitazame ili uweze kujua baadhi ya vitu ambavyo viko humo ndani. Movie ni nzuri, nimeipenda na nadhani hii movie itakuwa imetazamwa sana duniani kote kwa sababu watu walikuwa wanaisubiria.
Nzuri sana. Yeah. Sana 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 sana. Na bajeti yake ni dola milioni 60 kutengeneza hiyo movie.
Dola milioni 60.
Dola milioni 60, sijui Tanzania bilioni ngapi?
Kumbuka dola moja ni zaidi ya 2000 ya Kitanzania.
2000. Sasa dola milioni 60 sasa na shilingi ngapi?
Milioni ni trillions of money, kama sio billions of money. Wale ambao wanafahamu kupiga bwana ni trillions of money. Kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila update. By the way, Michael alikuwa ameweza kuishikilia hii kwa sababu ameitazama usiku mzima, naambia tazama bwana, kuna watu ambao wanaipenda. Michael, by the way, nadhani pia umeenjoy bonge la movie.
Nimeenjoy sana.
E bwana, mwana HAS-BILLION, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kuzipata update zetu zingine. Make sure pia umeendelea kutune in. Nadhani Coming to America namba 2 mmeipata vilivyo. Kitu gani ambacho umekipenda? Mimi nimependa tu pale ambapo mfalme alipoingia hapa, sijui alikuwa ni mkuu wa majeshi, alikuwa amevalia kicheni fulani hivi kama macheni ambayo tumeyazoea, lakini yenye picha ya mtu.
General Easy huyo ambaye ndo mpinzani wake.
Ndio General
Huyo hatari huyo.
Noma sana ise, noma sana sana. Endelea kwa sehemu ya HAS-BILLION, lakini hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele kwa ajili ya kuzipokea update zingine. Asante sana kwa kuendelea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.